Tuna host mashindano ya CANA Zone 3 hapo mwezi wa 11, kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20. Mtu anaweza kauliza CANA Zone 3 ni mashindano ya aina gani au CANA Zone 3 ni kitu gani? Mkurugenzi wetu wa ufundi ataelezea kwa kirefu CANA Zone 3 ni kitu gani, na CANA, tukianza na CANA kwanza, CANA ni kitu gani, CANA Zone 3 ni kitu gani na ni mashindano ya aina gani? Kwa hiyo naomba nimkaribishe kwa usawa huu, naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu wa ufundi Miss Amina Mfaume aweze kuongea machache na kuwaelezea hasa mashindano yanahusu nini na ni mashindano ya kaliba gani.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Imani Dominic, ni mwenyekiti wa chama cha kuogelea, na mwaka huu Tanzania ni wenyeji wa mashindano ya kanda ya kati, kanda ya tatu ambayo ni inajumuisha nchi 11 za Eastern Central Africa, alafu na tumealika kanda nyingine kutoka CANA Zone 4, mpaka sasa ambao wamesha confirm kutoka nchi nyingine ni Zambia wamesha confirm, Eswatini wamesha confirm, South Africa wamesha confirm. Sasa tunajumuisha na hizi za East Africa, Tanzania, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudani, zote kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna nchi ambazo ni 11 ambazo zimesha confirm. Sasa haya mashindano makubwa yanahitaji utayari wa nchi, inahitaji utayari wa vyombo vya habari. Tunashukuru mmefika hapa siku ya leo. Tunaanza na nyie, na mimi nitaendelea na nyie, zidi kupaisha mazingira yetu ya maandalizi. Uwanja utakaotumika ni hapa wa Gymkhana. Tunashukuru uongozi wa Gymkhana Club ambao umeweza kutudhamini uwanja. Tutatumia pool ya mita 25 ndio itakayotumika, na timu yetu ya Tanzania itakuwa na timu A na B kama ambavyo wenzangu wametangulia, na maandalizi ni makubwa. Watu wengi watakuja hapa kwa sababu mchezo wa kuogelea mwogeleaji anaambatana na baba na mama na shangazi. Kwa hiyo ni wengi ambao huwa wanaenda na timu yetu za kuogelea hizi. Kwa hiyo tuna plead kwamba tuna serikali inatuunga mkono leo, tunaona kwamba baraza la michezo tuko nao bega kwa bega, wamekuwa wakitusupport, na kwenye hili hapa ni matumaini yetu kwamba watalibeba hili, ni letu na ni lao. Tunaiwakilisha nchi, tunajenga mchezo. Mabaraza mengine yanayohusika kama ya utalii ndio muda wa nafasi nzuri ya kuweza kujitangaza na sisi vivutio ambavyo tuko navyo hapa Tanzania. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba Wizara ya Utalii na yenyewe tutaengage nao kwa maana ya kuandaa haya mashindano. Niwashukuru mwenyekiti wa maandalizi Hadija ambaye anaendelea kutu support na kuandaa timu kwa vyote. Kwa hiyo katika sponsorship yetu kwa makampuni ambayo tunaomba, japo tuna brochure ya sponsorship ambayo tumeiandaa, ina kila kitu humu ndani na bajeti imeainishwa humu ndani kwa maana ya kuendesha mashindano na bajeti nyingine kwa ajili ya kuandaa timu yetu ya Tanzania kwamba iweze kuwa imejiandaa kisaikolojia, ina jezi nzuri, ina mavazi mazuri, itakula, ili iweze kupambana na hao wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo kwa sababu mchezo ni huu unakuwa na nafasi naitumia kwa kuwaomba zaidi kupata sapoti. Vyombo vya habari vingi huwa tunaonyesha mchezo wetu live, kwa hiyo itapata nafasi ya kuonekana live kwa siku hizo 4 ambazo tutakuwa busy kwenye maji. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi nimkaribishe katibu wa Baraza la Michezo Tanzania aweze kuongea machache na atoe commitment yake.
Ndugu wanahabari, kama ambavyo mmesikia kutoka kwa viongozi wa chama cha kuogelea, na mimi nimesema nizungumze hapa kwa niaba ya serikali kwa ajili ya kuutaarifu umma wa Watanzania kwamba tunatarajia kuwa na mashindano makubwa ya CANA Zone 3. Tumepata bahati ya kuwa wenyeji na hii ni bahati kubwa sana. Unapokuwa mwenyeji wa mashindano una manufaa mengi ndani yake. Kwanza, timu yako inakuwa iko nyumbani, ina faida kubwa ya kuwa na spectators, ina faida kubwa ya kwamba wameyazoea mazingira, wameizoea pool wanayochezea. Kwa hiyo sisi kuwa wenyeji kwetu sisi ni faida sana kwa maana ya upande wa kiufundi wa timu. Lakini kuna faida kubwa ya kwamba kama nchi tunakwenda kujitangaza. Tunatangaza utalii wetu wa ndani, Tunatangaza vivutio vyetu, lakini pia tunasambaza utamaduni wetu, kwa sababu hizi nchi zinapokutana hapa, watakuja hapa watajifunza japo maneno mawili matatu ya Kiswahili. Kwa hiyo kwanza mimi nawapongeza sana sana Chama cha Kuogelea Tanzania kwa kubid hii nafasi ya kuwa wenyeji wa mashindano haya, kwa sababu kwa kufanya hivyo wameipa manufaa makubwa sana Tanzania. Lakini pia niwapongeze kwa maana ya kwamba wako vizuri katika maandalizi, kama mtaona hapa walivyojitaja, ni watu ambao wamejitosheleza, wanaonekana wako well organized. Lakini naomba nitoe wito wangu kwa Watanzania. Tunakwenda kuwa na timu za nchi zaidi ya 20. Tunakwenda kuwa na washiriki zaidi ya 300, ambapo katika hao 300 watu 200 ni wageni kutoka, zaidi ya 200 ni wageni kutoka nje na wengine watakuwa wakwetu wa humu ndani. Mashindano kama haya ili yaweze kufanyika yanahitaji uwekezaji mkubwa, yanahitaji uwepo wa fedha, yanahitaji uwepo wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni wakati sasa Watanzania na makampuni, wafanyabiashara waelewe kwamba duniani kote chama hakiwezi kufanya mashindano peke yake, hata serikali haiwezi kufanya mashindano peke yake. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wadau na wadhamini, kwanza naomba wajitokeze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu haitadhalilika katika mashindano haya na kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu tutakuwa financially tuko vizuri. Labda niwape siri makampuni mbalimbali. Kuna manufaa makubwa sana na mileage ni kubwa sana kuwekeza kwenye michezo kuliko kuwekeza kwenye kitu kingine chochote. Ni kwa sababu michezo inagusa kila rika. Michezo inagusa kila rangi. Michezo inagusa kila jinsi. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye michezo, kila mtu atajua kwamba kampuni fulani imesaidia mchezo wa kuogelea, utakuwa umejisogeza karibu na jamii na utaweza kufanya biashara yako vizuri zaidi. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni kwa makampuni ya wadhamini kuhakikisha tunaisaidia Chama cha Kuogelea Tanzania. Tunawaamini, sisi tunaowasimamia, nasema wazi kwamba kile mtakachokileta kitatumika ipasavyo, kwa sababu Chama cha Kuogelea ni miongoni mwa vyama ambavyo kwenye governance kwa sasa wako vizuri sana.